Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na msanii wa Nandy wa kwanza kabisa kusainiwa katika record label ya Nandy ambayo inaitwa African Princess Label. Huyu msanii bwana Yammi huyu naona sasa hivi hapa ameingia tu, hata kwanza hana hata siku moja, maskini ya Mungu katambulishwa, lakini ndo hivyo watu wanaanza kumvaa, watu wameanza kumvaa kwa kumkosoa, watu wameanza kumvaa kwa kumchamba. Ndo hivyo anakaribishwa kwenye mitandao ya kijamii, ndo hivyo anakaribishwa kwenye star. Wanasema star ni mzigo wa kinyesi. Usipokuwa makini utakuchukiza na utaona dunia umeibeba kichwani. Wanasema ustaa si wa kufurahia. Kuna wakati unafurahisha, lakini kuna wakati unaodhonisha. Mtu kama Wema Sepetu anasema kuna kipindi ambapo waga anafikia anajuta kuwa star. Lakini pia mtu kama Gigy Money anasema kuna kipindi ambapo anafikia anajuta kuwa star. Unaona bwana. Lakini pia Zuchu juzi kati hapa amesema anajuta kuwa star. Anajuta kuingia kwenye muziki baada ya kuwa amepata watu wachache sana kule Marekani kwenye hatua yake ambayo alikuwa ameenda kufanya huko Marekani kwenye show zake mbili tatu. Kuna show ambayo alikosa watu, so akasema anajuta kuingia kwenye muziki kwa sababu amejiandaa kwamba bwana, mimi naenda kujaza, naenda kuimba, alafu anakuta watu wawili kwenye ukumbi, akabaki analia mwenyewe. Sasa huyu Yammi naye anakaribishwa kwa staili hii ambapo Nandy ameposti picha ya huyu Yammi kwenye akaunti yake ya Instagram Nandy, alafu na kuja na kumwandikia maneno mazuri tu, amemwambiaje hapo, acha nikusomea hapa kitu ambacho alikisema kwamba Yammi, usiniangushe mama, karibu kwenye ulimwengu wa muziki. Miami, usiniangushe mama, karibu kwenye ulimwengu wa muziki. Yammi akaja akamjibu hapa kwa kumwambia kwamba thanks you. Amemwambia thanks you. Sasa watu wakamuona kama huyu mdada hajui Kiingereza, wakamuona kama huyu mdada lugha hajui, wakamuona huyu mdada ndo kwanza sijui lugha sijui, maskini ya Mungu. Kusema tu kwamba thanks you, wakamwambia umekosea, ulikuwa unatakiwa useme thank you. Sasa huyu hapa anajiita fahari ya Watanzania, akaja akasema thanks you sio Kiingereza fasaha. Anasema unatakiwa useme thank you. Kuna haja wasanii kabla mjawatambulisha kwenye record label muhimu na hakikisha wanajua Kiingereza. Tusije tukamfanya msanii akajulikana ndo akaanza kujifunza lugha, mwisho wa siku anaishia kuwa comedian kama Shilole na Baba Levo. Kuweni makini sana. Oh, anajiita fahari ya Watanzania na kweli yeye ni fahari ya Watanzania. Ameweza kumkosoa huyu mdada mpaka mdada anaona da, anasema jamani, kama ndo muziki uko hivi, kama ndo ustaa uko hivi, mbona ni kazi. Huyu akaja akasema kwanza, mimi pia ni shabiki yako namba moja. Huyu akaja akasema kwamba da, anasema wewe na kejeli zako utabaki maskini ikiwa wataka wenzako wapige ikiwa wataka wa wenzio wapige makofi usifike wakipigwa, sijui hapa na maana gani. Huyu akaja akasema kwamba Yammi, umekuja katika ulimwengu mpya, kuwa makini sana. Kuna watu hawatakupenda. Kuna watu hawatapenda uwe na Nandy. Akili kichwani mwako, mara watakwambia toka njoo huku, shauri yako, baki hapo hapo kwa aliyekuona ndio kila kitu kwako, malizana naye kila kitu. Na kingine ujipange sana kurogwa, sawa eh? Ujipange sana kurogwa. Anasema hii ndo sanaa yetu ya sasa hivi. Anasema wenzio mpaka watoto wanaenda kuwachungulia kwenye kwamba wenzio mpaka watoto wanaenda kuwachagulia kwenye manyanga huko, wajue kweli mtoto wetu ama tumeibiwa. Anasema ndio sio mbaya ila binadamu ndio wabaya, lakini anaonyesha kwamba dunia sio mbaya ila binadamu ndio wabaya. Ameandika ndio sio mbaya lakini binadamu ndio wabaya. Nandy mpe darasa mapema Yammi wetu.
Yakaja akasema Yammi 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 Yammi, nimekuita mara tatu, tumehaso wote Pluto Academy. Sikuwahi kuwa na mashaka na kipaji chako tangu siku ya kwanza nilipokusikiliza ukiimba. Mtangulize Allah, ndo kila kitu kitakwenda sawa. Let's go Yammi, usisahau familia yako, tunakuombea. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamekuja na kumsupport kwa kitu ambacho Yammi sasa hivi amekipata cha kuwa star na kushikwa mkono na Nandy. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila jamani, ameambiwa ukweli, hicho sio Kiingereza. Huyu akaja akasema kwamba it can be typing error jamani, kwa sababu kwamba nimecheka jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ukisikia mtu umesoma hujaelimika ndio wewe. Big deal ya Kiingereza inakujaje hapa? Sisi ni Watanzania tunaongea Kiswahili, English ni second language. Mijitu mingine bwana, hebu tupisheni huko. Huyu akaja pia akasema kwamba one thing nimefeli ku understand ni wabongo kuongea broken English. Ni kawaida sana juu si lugha yetu, but wabongo wanafanya big deal sana, wakati wazungu mwenyewe ambaye si lugha yake, kwamba ambaye lugha yake ni Kiingereza anaongea broken yote, na wanasema kabisa I speak little little English na ataeleweka. Lakini sisi mtu hata akikosea kidogo tu kutwa tunaanza kumcheka. Hapa mwingine akaja akasema punguzeni makasiriko bwana. Akaja akasema Yammi jamani, mashabiki nyie, hasa kwamba waja hawakosi maneno, waendelea mwaya, usiwasikilize. Mashabiki usiwasikilize, kwa sababu kila mmoja waga ana lake jambo. Kila mmoja waga ana lake jambo. Naona bwana. So weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.